Kwa sababu raundi zote na
Hey. Alitakiwa asogee mbali ahesabiwe.
Nafikiri aliteleza.
Eh?
Kwa mujibu wa mwamuzi ni kwamba aliteleza.
Hamna ngumi iliyompeleka chini.
Tutaona replay.
Tutaona replay.
Yeah.
Tutaiona replay kuhusiana na Maganga kwenda chini. Nini kilimpeleka chini? Ngumi nyingine hiyo.
Yeah,
Lakini amekaa kwenye kamba, sijui ametoka. Ilikuwa ni sehemu ngumu sana kwake.
yeah.
Jacob Maganga.
Nataka nijue kama unafahamu Nasib, fight iliyopita Maigwisa alitrain na kocha gani?
Alitreni nadhani ni hapo hapo Yes.
Kwa hapo kwa Dame. Okay. Maana nimeona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye uchezaji wake.
Yeah. Unajua hizi mechi zinakuwa na ugumu wake. Kwa hiyo kila mtu akishajua mechi yake ngumu anazidi kuongeza mazoezi. Alipoishia pale lazima aongeze tena kulingana na mtu anayecheza naye.
Yeah. Sawa sawa.
Unaweza next fight akacheza mtu wa kawaida ukaona kiwango chake tena nacho kimekuwa cha kawaida.
Yeah.
Maganga anaruhusu ngumi nyingi sana usoni. Ni usugu tu.
Na sijajua ni kwa nini, kwa sababu ni miongoni mwa mabondia ambao wana movements nzuri sana za mwili.
Yeah.
Lakini leo sijajua ni kwa nini amekuwa akiruhusu ngumi nyingi sana. Pengine labda tusifu hiyo punching accuracy ya Maigwisa.
Yeah.
Punching accuracy na timing yake pia imesaidia kumpata mara nyingi sana Jacob Maganga.
Kabisa.
Labda tusifu hivyo, lakini Jacob ni mmoja kati ya mabondia ambao wana upper body movements nzuri sana. Ingawa kwa leo sijaziona zikifanikiwa sana kwa sababu ameruhusu punches nyingi sana kwenye kichwa.
Upepo unaonekana umekata. Kwa sababu ukiona mtu anaambiwa kitu afu asikii, ujue kwamba, lakini siku aliyoamka nayo inaonekana iko vyema mpaka sasa hivi, kwa sababu kila anachofanya anaonekana kufanikiwa. Amekubali ngumi mbili hizo. Ukiangalia hata Gamshin mouth guard hii ambavyo anaitafuna Maigwisa inakupa kabisa uelekeo kwamba hewa inakata.
Sasa muda huu angekuwa na target sasa. Jinsi anavyolazimisha angekuwa anatakiwa awe na target.
Lakini Aida na Nasibu, sisi wenyewe tuko hapa, umemwona Ngoda mpaka kavua suti, sawa eh?
Yeah. Na jasho linamtoka.
Na jasho namtoka na experience hii hapa Nasibu, sisi tunachokipata hapa, nyinyi mkiwa kwenye ulingoni ukiwa na joto kama hili inakuwaje?
Mule nadhani usikie hata hiyo joto.
Usikie?
Hawezi kusikia joto bwana. Yaani wewe
Damu ishachemka hapo.
unachojua kuhesabu raundi ya ngapi?
Hii nafikiri hii ndio knockdown.
Hiyo ndio ile knockdown. Hiyo hapo ni ngumi. Ni knockdown.
Yes, ilipaswa kuwa knockdown.
Jabu ile.
Ilipaswa kuwa knockdown kwa sababu aliangushwa na jab. Naye anaongea, Kanda Kabongo anaongea, kocha wake Shudame anaongea.
Kanda Kabongo wote. Hivyo wakija watu namna hiyo kwenye kona unafanya nini Nasibu?
Huwa mimi namsikilizaga mmoja tu ambaye yule kocha mkuu.
Okay.
Wote mtapiga kelele lakini mimi nitakuwa akili zangu na mawazo yangu kwa kocha mkuu.
Round ya 7. Kama ni mlima Aida, ni ukumbuke kwamba hata
Nafikiri kwa hii foul Maigwisa anapaswa kukata point. Sababu ni mara ya pili anafanya kosa kama lile lile. Na ni kitu ambacho hata kwa novice hawezi anakata point moja Joseph Maigwisa kwa hiyo foul ambayo ameifanya, ambayo ni mara
Harakati
lakini huwezi,
ya pili anaifanya kwenye hii fight.
lakini unamlaumu Maigwisa au unalaumu training yake?
Na mlaumu bondia kwa sababu at this level, yani kwa bondia kama huyu kwenye level hii, mpinzani wake Maganga na hii ndio ilikuwa foul ambayo alifanya. Ilikuwa ni kosa ambalo, yes, yani ilikuwa ni kosa ambalo nisingeelewa kama asingekata point.
Kwa
Nisingeelewa kama asingekata point.
Mshindi wetu kwa unanimous decision anatokea Kona Blue, Joseph Maigwisa.
E bwana, piga kelele! Yes, hii ni Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam.
Kwa ushindi wa majaji.
Watatu kwenye pambano ambalo alikuwa kwenye utawala kwa sehemu kubwa ya raundi almost zote za hii fight dhidi ya Jacob Maganga na kufanikiwa kuwashawishi majaji kwa ushindi huu ambao uliambatana na performance nzuri.